NBC wapo kila mahala, na sisi kama wizara ni lazima tuwashukuru na kuwapongeza sana sana. Hebu tuwapigie makofi mengi sana NBC. Chachu mlioileta katika ligi kuu leo hii, ukipita kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji, kila wilaya na kila mkoa wanaizungumzia ligi kuu. Mambo mlioyafanya katika ligi kuu, sisi kama Watanzania tunawapongeza kwa dhati kabisa. Tanzania, ligi ya Tanzania sasa hivi tunapozungumza ni miongoni mwa ligi bora Afrika. Ni ligi ya 3 au ya 4 Afrika, inayopendwa, inayotazamwa katika mataifa mbalimbali. Lakini pia ninyi mtakuwa mashahidi kwa namna ambayo mvuto tulioutengeneza katika sekta ya michezo. Leo hii ligi, vilabu kadhaa vya Kitanzania vinasajili wachezaji mbalimbali kutoka Brazil, kutoka Ulaya, kutoka pembe zote za Afrika. Tunao Ivory Coast, tunao watu wa mataifa mbalimbali wakiwemo wa Argentina. Nimesikia leo kuna mchezaji wa Argentina amesajiliwa. Lakini tunao wa Brazil wanakuja Tanzania na ule mwimbo maarufu kidogo unaoitwa LETE MZUNGUU unatufanya Watanzania tuwe na ligi bora kabisa Afrika. Na sisi kama wizara, matamanio yetu ni kuona vilabu mbalimbali katika ligi vinatekeleza sera ya michezo, kila klabu kujenga uwanja wake, kila klabu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tutakwenda kulitekeleza hili kwa sababu hii ni sera ya michezo. Lakini tunawashukuru sana NBC kwa kazi kubwa na kazi hii nzuri. Mmefanya ushindani uwe mkubwa. Tunawapongeza sana. Watanzania takriban 90% wanapenda michezo. Ukipita vijijini utakuta matawi ya vilabu maarufu nchini. Vilabu vya Yanga na Simba utavikuta mpaka vijijini vina matawi. Lakini mashabiki waliopo katika klabu hizi mbili ni zaidi ya milioni 40. Sisi kama serikali hatuwezi kubeza mchango mkubwa ambao ninyi NBC mmeuleta katika michezo, sekta hii ya michezo, na mmechagiza katika kukua kwa sekta hii ya michezo. Tunawapongeza kwa udhamini uliowezesha vilabu vyetu kufanya vizuri. Lakini pia nimefurahi kuona mkidhamini mashindano haya ya gofu hapa Lugalo. Hii inaonyesha ni jinsi gani benki ya NBC ipo karibu na Jeshi la Wananchi Tanzania. Lakini pia inarudisha fadhila kwa Watanzania. Mbali ya kuwa wadhamini wa mashindano ya gofu, pia mmekuwa wadhamini wa mashindano mengine ya michezo mbalimbali ikiwemo ligi mbalimbali pamoja na ligi za wanawake. Nimeambiwa kwamba mmeingia pia huko. Hongereni sana. Ninawashukuru na kuwapongeza sana. Ninaomba muendeleze ari hii kwa kuwa taifa hili linanufaika sana, lakini nanyi pia mnapanua wigo wa shughuli zenu za kibenki. Hongereni sana.